Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ashurafa, amma ba'd. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Adada kulli harfi kutiba wa yuktabu abada al-abidin wa dahra ad-dahirin. Allahumma akrimna bi nuri al-fahmi wa akhrijna min dhulumati al-wahmi. Allahumma inna nas'aluka an tufaqihna fi ad-din wa taftah alaina futuh al-arifin bijahi sayyidil anbiya'i wal mursalin salawatullah wa salamuhu alayhi wa alayhim ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa uhai na afya na uzima na taufiki tukaweza kudirikana mahala kama hii ya kheri. Tumeswali swala ya alasiri na tumeweka nia ya itikafu kuketi kuelezana kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupatana maidha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo ikiwa ni siku ya 17 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku ya leo ni siku kubwa sana katika tarehe. Siku ya leo ndio siku ambayo kwamba palipatikana nusra ya Uislamu. Ndio siku ambayo kwamba ilikuwa ndio mwanzo kutajika Uislamu mashariki na magharibi. Siku ya leo ya mwezi 17 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani tarehe 17, ndio siku ambayo kwamba palipatikana ushindi wa vita vya Badri. Ndio siku iliyopiganwa zita za Badri, kwa lugha ya mashuhuri Al-Badiri. Hizo zita zilikuwa ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maswahaba wametoka wamefunga naenda kunusuru dini, na wakaenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatilia taufiki. Walikuwa ni idadi 313, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohesabu, alipopata idadi ni hii, akafurahika sana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hii ni idadi ya wale watu wa Taluti, wale walikuwa idadi hii hii na wakashinda, wakamshinda Jalut. Tunapata tena faali ya Mtume. Mtume apiga faali, yani atoa bishara kupitia hisabu kwamba kama hawa idadi yao ifanana na wale, basi kuna ushindi. Ndio katika darasa zetu za mwanzo tukasema yaruhusika kupiga faali njema kama hii, kwamba mashallah, kama amekuja Saidi, yamaanisha mambo yetu yote yatakuwa kwenye saada, maana yatakuwa mazuri, kisha yatakuwa yenye furaha na yenye kuneemeka. Ndio watu watakana wazae vijana ambao kwamba itakuwa ni faali njema kwenye nyumba zao. Mzae Mabruk, uingie baraka, mzae Said, mzae Hasan, mzae Hussein. Na hii idadi na hawa watu ndio wale ambao kwamba baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba yale majina Mwenyezi Mungu wale watu waliotambua kwamba yale majina ndio wapigana zita za Badri. Kabla ameumba mbingu na ardhi, alipoandika la ilaha illa Allah, akaandika Muhammad Rasulullah, akaandika kwamba Muhammad Rasulullah atakuwa na jeshi lake. Na katika jeshi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nalo, wale watu walipangwa, ni Mwenyezi Mungu ndio aliyopanga. Alimweka Abubakar, akamweka Ali, akamweka Umar. Ana sababu yake yale majina ya kupanga ni siri. Kwa hiyo ile ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wale watu ambao kwamba tukaenda kuwauliza wenye kusoma Al-Badiri ili kujua hawa wafanya nini, kwa sababu kwenye Uislamu si vizuri kusukumizia mtu ushirikina. Wewe una watu wafanya mambo, wewe kazi yako za motoni ushirikina, tafuta sababu.
Waangalie kama wana sababu njema, warehemu. Nasema kwamba sisi hatuwafanyi wale ni miungu, sisi hatuwafanyi wale ni miungu. Hakuna mtu ambaye kwamba atamfanya binadamu ni Mungu. Ndio maana hata tukiwataja tusema nini? Radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu awape radhi. Watakuwa vipi daraja moja na Mungu? Wataomba vipi hao watu na wenyewe wanatujua dua ya radhi? Nasema wale ni ile alobashiri Mtume, yani faali njema, kwamba na wewe ukiwa kwenye zita ama ukiwa kwenye jambo baya la uadui la dhulma, basi ukipiga fali la ale maina kama vile alipopiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asa ikawa nusra, asa ikawa nasema ya Rabbi, nakutambua kwamba ile nusra ulioleta kwa upanga wa mtu fulani na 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 fulani, maana yake wao ni hivyo. Kwa hiyo tuwarehemu kupitia njia hii. Na kipande cha pili kwamba leo ni siku aliouawa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Siku yake jana ndio usiku alipigwa panga, na baada ya siku tatu Sayyidina Ali bin Abi Talib akafa. Ni nani Sayyidina Ali bin Abi Talib? Wajua darasa ya leo tutamuelezea ni nani Sayyidina Ali bin Abi Talib na kwa nini tumueleze Sayyidina Ali na tarehe yake, kwa sababu Sayyidina Ali amekuwa manzila ya Isa bin Maryam, kama alivyolala kama alivyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu watakuja wamtukuze Sayyidina Ali kama vile Nabii Isa alivyotukuzwa, mpaka wakapita mipaka. Kuna watu watamtukuza Sayyidina Ali kama vile Nabii Isa alivyotukuzwa, wakapita mipaka mpaka wakaingia kwenye madhambi. Na kuna watu watamtukia Sayyidina Ali, watamtukia kabisa kama vile watu wanamtukia Nabii Isa. Sisi tunatakikana tuwe katikati, tupate tumjue ni nani, tumjue mtume alimpa daraja gani, alikuwa na mchango gani katika dini, kwa sababu moja katika taasub inawekwa ni kupotezwa jina la Sayyidina Ali. Pia kuna watu wameamua, utaona misikiti yao wataita maswahaba wote la Ali, utasikia masjidi Ali wala utasikia masjidi Fatima. Hii ni hatari, kwa sababu Sayyidina Ali ana daraja kubwa sana mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itoshe kwamba Sayyidina Ali mkewe Sayyidina Ali bin Abi Talib, na hii ndio manhaji yetu ya Ahlus Sunna wal Jamaa masuni ya kumtambua Sayyidina Ali bin Abi Talib. Itoshe kwamba Sayyidina Ali mkewe ndiye nana wa peponi, na mkewe ni binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Fatima, ndiye mwanamke ambaye kwamba akipita kwenye sirati wanaume wote wataambiwa wainamishe macho. Itoshe mkewe. Sababu hii kutolewa mahaba Sayyidina Ali ndio ilipelekea yeye kuuawa. Wale watu walimuona kama mtu wa kawaida tu, kama tutakavyoelezea kwenye tarehe. Aliona ni mtu aweza kuona tukamua tukamwambie nani. Itoshe kwamba watoto wake wawili Hassan na Hussein sayyida shababu janna. Kuna watu 10 wamebashiriwa pepo ni kando. Kisha hawa wawili Mtume akasema watakuwa ni mabwana wawili hawa wa kibarobaro wa peponi. Yaani mabarobaro wote watakaoingia peponi watakuwa chini ya Hassan na Hussein kama alivyoelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa huyu baba amepewa daraja gani kama watoto wako daraja hii? Itoshe kwamba Mtume alikuwa akipanda mimbar akiwaona watoto wa Sayyidina Ali wanaingia msikitini, Mtume akishuka mimbar, kuna zaidi ya mimbar ya khutba Juma. Mtume akikatiza hotuba ya Juma kwa sababu Hassan ameingia na Hussein ameingia, na atakapokuja kwa babu yake watu wamejazana hawawezi kufika, akishuka kwenda kwa khutba. Itoshe Sayyidina Ali watoto wake ni wale ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiinama wale watoto wakipanda kwenye mgongo. Huyu ndo Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kuzawa kwake, Sayyidina Ali aitwa Ali bin Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, kama kizazi cha Mtume kinavyoenda. Babake Sayyidina Ali ni Abu Talib na babake Mtume ni Abdullah. Hawa ni ndugu. Kwa hiyo Sayyidina Ali ni mwana wa ammi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamake ni Fatima binti Asad.
ibn Hashim. Fatima binti Asad ndio mamake Sayyidina Ali. Huyu ndiye Hashimi wa kwanza kuzaliwa na Hashimi baba na mama. Yaani Hashimi kumuoa Hashimia wamzae Hashimi ni Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kuzaliwa kwake mamake Fatima binti Asad alikuwa yatufu al-Kaaba kulingana na tarehe, akashikwa na utungu akaingizwa ndani ya Al-Kaaba, na hapo ndipo alipozaliwa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Yeye ndiye mwanadamu mpaka sasa aliyezaliwa ndani ya Al-Kaaba. Wakati sisi tuna hamu kwenda kuigusa Al-Kaaba, tuishuku tupate thawabu, basi kuna mtu amezaliwa ndani ya hiyo Al-Kaaba, naye ni Ali bin Abi Talib. Alipozaliwa alikuwa babake Abu Talib yuko safari. Mamake alipomzaa akasema nitamwita jina la babangu huyu Fatima binti Asad. Kwa hiyo akataka kumwita jina la babake Asad, lakini kwa heshima kwamba haikokuwa uzuri mimi kumwita binti, kumwita Asad kamukamu, akamzaa akamwita mwana simba, akamwita Haidara, mwana simba, yani mtoto wa simba, akamwita Haidara. Fatima binti Asad huyu ndo aliyemlelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatima binti Asad ndiye katika wale wanawake waliosilimu na kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mamake Sayyidina Ali. Fatima binti Asad ndiye yule aliyegura na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakubali kuacha kila kitu kumfuata Mtume Madina. Fatima binti Asad ni yule alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafukua mwanandani yeye, kisha akaingia Mtume ndani kabisa, akamwambia ya Rabbi, huyu ni mamangu, huyu ni mamangu. Akamtakia rehema ndani ya mwanandani wa pale ambapo kwamba ameandaliwa kuzikwa Fatima binti Asad, katika kauli za ulama wa ahli sunna wal jamaa. Sayyidina Ali bin Abi Talib huyu alizaliwa miaka 30 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaa. Kwa hiyo alipozaliwa Mtume alikuwa na miaka 30. Mtume alikuwa ashamuoa Mama Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona kwamba ami yake Abu Talib watoto wamekuwa wengi, akamwendea nduye Jaafar ambaye kwamba ni mtoto wa ami yake, akamwambia kwamba huyu ami yetu ambaye kwamba ndiye alinilea mimi na ndiye babako, watoto wake wamekuwa wengi na maisha yake yamekuwa mazito. Kwa hiyo twende tukampunguzie kazi, tumsaidie kumwelea watoto wake. Wakaenda, Sayyidina Jaafar akachukua mtoto mmoja, Sayyidina Ali, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua Sayyidina Ali. Kwa hiyo Sayyidina Ali akalelewa kwa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tarbia ile ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyoibukia nayo. Sayyidina Ali bin Abi Talib akawa yakuwa, alipofikisha miaka 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa wahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika waliomwamini ni Mama Khadija, na Sayyidina Ali amelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mama Khadija katika ile nyumba. Nyumba ya Mtume ilikuwa ina rumu nne. Kuna rumu ya master bedroom yake yeye na Mama Khadija, kuna rumu ya wasichana, kuna rumu ya wavulana kwa kwamba ndio alikuwa kiketi Sayyidina Ali, kuna na rumu ya wageni. Sayyidina Ali wakati mmoja akainuka kuenda chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiingia akamdirika Mama Khadija na Mtume wanaswali. Mtume ashakuwa wahi. Pale pale Sayyidina Ali akawasubiri walipomaliza kuswali, akamwambia mfanya nini? Akamwambia tunamsujudia Mwenyezi Mungu. Mbona sioni zisanamu zikiwekwa mbele yake kama wanavyofanya Makureshi?
Sababu Sayyidina Ali hakujaliwa kusujudia sanamu, alilelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia sisi Mola wetu yuko mbinguni na tukulingania kwenye dini ya haki ya la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Sayyidina Ali akamwambia, hal arifu Ali, je, nimwambie babangu? Kabla sijaingia nataka kuuliza, nimwambie babangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza akarudi nyuma, akamwambia subiri mwanzo, kama wataka ingia, kama una shaka. Pale pale Sayyidina Ali bin Abi Talib akakubali kuja katika dini ya Kiislamu, kijana hajabaliki. Kijana, Mtume ametumilizwa Jumatatu, Sayyidina Ali ameingia kwenye Uislamu Jumatano. Sayyidina Ali bin Abi Talib babake aliposikia kwamba Sayyidina Ali ameunga Uislamu, akamuita akamwambia kwamba nimepewa bishara nyingi nilipokuwa nikimlelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata nilipokwenda Sham na yeye mara pili, mara ya kwanza niliambiwa nirudi naye atakuja kuwa nabii. Kwa hiyo nakuhusia mwanangu, usimwache ndugu yako mpaka kufa kwako, mnusuru ndugu yako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Sayyidina Ali akampa wasia na babake kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Sayyidina Ali akawa ana ushujaa na roho ya kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio mmoja katika dalili ya ushujaa wake ni pale Mtume anakura kwenda Madina, Sayyidina Ali akawa yuko tayari kulala katika kitanda cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nde watu wanamsubiri kumvamia nani? Kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, wangeingia wakamuua? Katika ushujaa wa Sayyidina Ali bin Abi Talib, tena ni kijana mdogo. Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuwa si mrefu sana wala si mfupi sana. Rangi yake haikuwa nyeupe kama karatasi. Alikuwa Adam, alikuwa ni mtu ambaye kwamba ana rangi ya kuvuta kuelekea wekundu wa maji ya kunde. Alikuwa ana macho mazuri akhal yaliokuwa mapana na kama kwamba yamepakwa wani. Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuwa na kifua kipana, alikuwa ana nywele zilizokuwa nyingi sana katika tumbo lake, na kidogo tumbo lake limeonyesha kushiba kwa kuwa amelelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali akagura, yeye ndiye sahaba pekee aliyegura peke tena bila kipando. Sayyidina Ali aligura miguu chuma, miguu kutoka Maka mpaka Madina, kutoka Amu mpaka Mombasa, kutoka Mombasa mpaka Nairobi kwa miguu, huwa tena changarawe na miba na jua kali. Sayyidina Ali bin Abi Talib. Na Mtume hakuingia Madina mpaka aliingia na Sayyidina Ali bin Abi Talib, alimsubiri Quba. Sayyidina Ali bin Abi Talib alihudhuria zita zote, aliweza kuhudhuria zita zote isipokuwa zita za Tabuk. Na sababu ya zita za Tabuk, aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam abakie, akae na alinde ule mji, akae na wanawake na wazee pamoja na watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia hivyo, Sayyidina Ali alilia sana, ya Rasulullah, waniacha mimi na wanawake na watoto na wazee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, hutaki kuwa manzili ya Haruni kwa Musa? Nabii Musa alikuwa Bani Israeli, alipata Harun kuwa waziri wake. Akamwambia Sayyidina Ali, huridhiki kwamba wewe uwe manzili ya Haruni kwa Musa? Sayyidina Ali akatulia moyo wake. Na watu wote walipofika Madina, Muhajirina walifanywa ndugu na Ansar, kila mtu alikuwa ndugu. Wakagawanyizwa, Mtume aliposema wewe ndugu yako ni huyu, wewe ndugu yako, akabakia Sayyidina Ali peke yake. Sayyidina Ali akaenda akasema, ya Rasulullah, mimi hujanipa mtu, mimi hujanipa mtu, kijana miaka 23 hapo kuelekea 24. Ya Rasulullah, hujanipa mtu mimi. Mtume akamwambia, wewe ndugu yako ni mimi. Kwa Sayyidina Ali ndiye aliyepata bahati muhajiri kufanywa ndugu yake kwa muhajiri, Sayyidina Ali bin Abi Talib. Na Sayyidina Ali bin Abi Talib aliozeshwa mama Fatima Zahra, na kuozeshwa kwake ni kwamba kila mtu akienda kumposa Sayyidatuna Fatima, Mtume hunyamaza kukataa. Maswahaba wote walikwenda kumposa Sayyidatuna Fatima, Mtume hawajibu. Maswahaba wakaanza kusema chini chini, hatujaona kwamba huyu binti hajaikiwa yoyote isipokuwa tunaona amekiwa Ali. Yaani wakashuku kwamba Mtume hana mwingine aliyemwekea isipokuwa ni nani? Sayyidina Ali. Wakamwambia Ali, basi nenda na wewe ukapose kwa Mtume.
Maanake sote tumejaribu tumekataliwa, hila kajaribu. Sayyidina Ali kibarobaro akatoka Sayyidina Ali bin Abi Talib mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisikilia akajamaa kimwa, ya Ali, umetumwa wewe, umekuja kufanya nini? Nakuja kukusalimia ya Rasulullah. Sema haja yako. Salamu. Unajua tena hakuna kazi nzito kama kwenda kwa lugha ya Tanzania kutongoza baba aliye binti. Kumpata binti ni rahisi, si nusu ya akili wao. Kama wewe mwanamume nenda mtafute yule baba yake binti. Uketi naye mwambie, unaje wewe kuniozesha binti yako? Mwambie mzee, mimi nimependa wewe, nimependa familia yako. Umbembeleze yule baba mpaka akubali kwamba hata nikakuozesha. Jambo zito sana. Huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgeukia akamwambia, sikukuona wewe nilikuleta, sikukuona umekuja kukosa Fatima. Na Ali pale pale akaenda macho yakampalia, akasema naam ya Rasulullah, hali nipe mahari. Na Ali ambiwa nipe mahari, yeye mwenyewe barobaro ndio yenukia sasa tena kuingia Madina hajui anda wapi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa yeye mahari ya yeye kuja kumwona, na leo nyingine akamwambia, wakumbuka nilikupatia diri wewe, nenda kaichukue ile diri uiete iwe mahari. Sayyidina Ali bin Abi Talib akaozeshwa Sayyidatuna Fatima, na Mtume alikuwa apenda sana kufanya na sherehe na Sayyidina Ali, na kawaida mtu kufanya na sherehe na ule ambaye kwamba amemkabili. Wewe utakwamba wewe upata kufanyia sherehe, upate kufanyia sherehe. Mtume Muhammad wakati mmoja alikuwa ameketi na Sayyidina Ali, anakula naye tende. Kala kala, akimaliza ikiinuliwa sinia, Mtume akamwambia, ya Ali, mbona yakaa kwa tende zote umezila wewe, maana koko zote unazo wewe, mimi kwangu kwako mkatiti. Yaani kwa Mtume amekula sasa, lakini kwa Mtume kuonekana tembe kidogo za ninio. Sayyidina Ali kumbe Mtume alikuwa kila Sayyidina Ali akizibaki akizipeleka upande ule, akila akizipeleka. Sayyidina Ali akaangalia akamwambia, ya Rasulullah, wewe umemeza na koko, maana tumepelekana mkono kwa mkono. Mtume akateka na Sayyidina Ali akateka, walikuwa wakifanya na shida. Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuwa ni shujaa ambaye kwamba alikuwa haji akiingia kwenye uwanja yeye hajali. Amepambana na zita zingi zikiwemo zita za Khandaq kutoka bwana kutoka Makureshi, ataka kupigana, akasema nani atapigana na mimi, kila mtu kwenye makima. Sayyidina Ali ambaye ya Rasulullah, hata mimi kupigana naye. Kashindana, Mtume hataki mpaka akamruhusu kupigana naye. Ule bwana akimwona Sayyidina Ali akamwambia, wewe mimi nimeteza na babako, ni aibu mimi kumuua kijana aliyoteza na babake. Sayyidina Ali akamwambia, na wewe umeteza na babako, ni fahari sana mimi kijana kumuua ule aliyeteza na babako. Ule bwana akakasirika, akapigana na Sayyidina Ali, Sayyidina Ali akamuua. Sayyidina Ali, ushujaa mwingine ni vita vya Khaibar. Khaibar ni ngome ya Mayahudi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba kesho twenda Khaibar, nitampatia mimi bendera yule ambaye kwamba yampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, na Mwenyezi Mungu ampenda yeye na mtume wake. Basi asubuhi Sayyidina Umar bin Khattab asema, sikuwahi kujiweka mbele mbele mimi maishani mwangu, isipokuwa siku hiyo kama namwambia ya Rasulullah, mimi ya Rasulullah, yani nione nipewe mimi ile bendera nije katika hiyo grupu ya huyo mtu aliyetaka. Mtume akaangalia mashariki, akaangalia magharibi, akasema aina Ali, wapi Sayyidina Ali? Pale pale maswahaba akasikia raha kutoka Sayyidina Ali, kwa sababu hapo ni mgonjwa. Ya Rasulullah, mgonjwa, mgonjwa, macho muuma. Akaona basi mtume sasa basi kwa mwingine. Manake zita mpaka uwe na macho ya kuona. Hawe macho yamewalika, huwezi jua utakuwa kuja naye. Kwa hiyo akaona ni sababu hiyo amepata. Mtume akasema mleteni. Akaletwa Sayyidina Ali. Alipoletwa Mtume akatupa macho kwenye vidole zake akampaka Sayyidina Ali. Sayyidina Ali asema kuanzia siku hiyo mimi sikupata tena maradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna riwaya alimwekea mkono Sayyidina Ali akamwambia, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na moto wa Jahannam na atakuhifadhi na ubaridi. Kwa Sayyidina Ali kawa wakati wa baridi kali huonekana huvaa vesti, na wakati wa joto kali huvaa mikanzu tena.
Sayyidina Ali bin Abi Talib, kuonesha tu kujigamba kwa wale kwamba mimi nimepata daraja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akapewa bendera Sayyidina Ali, akaenda kwenye zita za Khaibar. Kwenye zile zita kuna bwana alikuwa ni legend, tunaita jagina, mtu mkubwa kama vile tuliwahi kupata kwenye Afrika Mashariki mmoja akiitwa Fungo Liongo. Alikuwa ni mtu mkubwa sana kwenye karne, kwenye miji hutokea akapatikana mtu mfano. Sasa Sayyidina Ali kwenye zita za Khaibar kulikuwa kuna bwana mmoja la Kiyahudi likiitwa Murahab. Murahab yani ni mtu wa kukimbiwa. Watu ndio wakaenda kwenye zita, akiona Murahab yuko, kila mtu kimbie, kila mtu hataki kuwa na Murahab kwa sababu kifo cha Murahab ni kifo kibaya sana kuwa na Murahab. Aliposimama Murahab, man yubarizuni, nani atapigana na mimi? Hata kina Sayyidina Umar bin Khattab akanisha kusema kupigana na Murahab hapa haiwezekani. Murahab kichwa chake, helmet yake ni kichwa cha kuingia, ile kofia yake akivua huingia watu mbele pale ndani kichwa zao. Ni jitu limeumbwa la sawa sawa kama vile Jaluti alivyoumbwa, ndio mfano wa Murahab. Murahab akipiga panga hivi huzoa watu 40. Ile upanga wake akikanganya ni Murahab akirusha panga wewe ukaibali. Alipopambana, aliposema mayubarizi ni kila mtu aliingia kucha. Sayyidina Ali akamwambia Mtume, ana ya Rasulullah, mimi napigana naye. Mtume akamwambia la, atoke mwingine. Akasema ana ya Rasulullah, Mtume akamruhusu mbele. Akaenda Murahab akimwona Sayyidina Ali barobaro, akamwambia kad alima Khaybar anni murahabu shaki silahu bitalabi mudarrab. Khaybar alijua mimi Murahab watu wananiogopa mimi, silaha wanazipiga na watu huku wanapiga ngoma, mimi watu ninja, wewe nani unakuja kupigana na mimi? Sayyidina Ali akamwambia ana alladhi sammatni ummi Haidara kallitu fil ghabati karrihu fil mandhara salihu sakiru bikeri bisayfi kila. Sayyidina Ali akamwambia mimi ni yule mamangu aliniita Simba. Jina la Haidar lilipotea kwa sababu Sayyidina Ali alipoitwa Haidar, babake alipokuja akasema mwanangu amezaliwa, jina lake ni gani? Akaambiwa ni Haidar. Akasema mimi nimemwekea huyu jina lake ni Ali. Kwa hiyo akawa na jina la mamake Haidar, akawa na jina lingine Ali. Kwenye vile vita ndo akalikumbuka lile jina, akamwambia yule Murahab kwamba mimi naliitwa Haidara, naliitwa Haidara. Akapigana naye akamuua. Murahab alimpiga panga Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ile ngao yake ikaruka. Ikawa Sayyidina Ali apigana na mtu hana taya kujitetea. Sayyidina Ali Mwenyezi Mungu akampatia nguvu za ajabu, akaenda kung'oa mlango geti la Khaibar. Geti la Khaibar, kama mshawahi kuona milango ya Fort Jesus na ile milango ya Fort ya Zanzibar na kule la Fort, ile mlango aliomoa wote Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ni hadithi hakuzuri, ni hadithi zaelezea. Sayyidina Ali Mungu akampa nguvu, akaung'oa mlango, akawahupigana na Murahab, ajitetea na geti. Leo inua stuli kupigana na mtu, kisha upande wa pili ukishika stuli ndio wajitetea nayo kama mkono ndio msibaba. Huyu ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib. Akamkata kichwa Murahab, akamuua Murahab. Watu wanavumbi walipoketee Sayyidina Ali ashauawa. Vumbi likishuka, Murahab maiti, Sayyidina Ali anazunguka maiti akapiga kelele, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Huyu ndio Sayyidina Ali, Imam al-Mashariki wal Magharib. Sasa dakika 5 naomba ustadhi anipe tumweleze fitna ya Sayyidina Ali iliyompata mpaka kufa kwake. Sayyidina Ali bin Abi Talib baada ya kufa Sayyidina Umar bin Khattab, khilafa ilikwenda kwa Sayyidina Uthman bin Affan, na khilafa ilikuwa nzuri sana katika wakati wa Sayyidina Uthman bin Affan, lakini Sayyidina Uthman alikuwa mwepesi. Waliokuwa mwepesi ukiwa tamu sana utafanya kama parmando, utasonga na kila mtu. Sayyidina Uthman alikuwa yeye si mkali hivyo. Wale mabarobaro kwa hutoka kwenda Rum kusoma kisha kurudi Madina. Baada ya kwenda kule wakaja na fikra mbaya, fikra za kimagharibi za kupindua dola, wakiongozwa na Abdullah bin Saba. Huyu ndio kwamba ndiye asili ya fitna na kusababisha kupatikana madhehebu mengine ambayo kwamba ni madhehebu yalipotea. Abdullah bin Saba huyu akatia fitna mpaka kwa wale mabarobaro. Akaja Abdurrahman bin Abu Bakar. Abdurrahman akaja kwa imani Abdurrahman ama ni Muhammad bin Abu Bakar, Akaja kwa Sayyidina Uthman akamwambia, wewe sahihi waanza zeo kuwapatia watu wa kweli. Sayyidina Uthman akamwambia, la, basi na wewe pia mkupatie wewe, kuanzia sasa nenda Misri utakabidhiwa chini. Akaandikiwa barua. Barua ilipokwenda mara njiani wakamkuta mtu amebeba barua kwa haraka haraka. Walipomshika, walipoangalia wakaona ni Muhammad. Idha yataakum Muhammad bin Abi Bakar, uqtul Muhammad bin Abu Bakar, muwe Muhammad bin Abu Bakar. Akakasirika, akarudi kwa Sayyidina Uthman kwamba wewe umenituma mimi nikawezea, kumbe umenituma nikauawe. Ikichunguzwa kumbe Sayyidina Uthman hakuandika ile barua, aliandika ni Marwan. Sayyidina Uthman akaomba amtoe Marwan au wawe, akasema siwezi kumtoa Marwan. Marwan ametaka kuua lakini hajaua. Kawaida huuawi mpaka ufanye nini? Uue. Wale mabarabara wakamzunguka Sayyidina Uthman kwa siku nyingi. Sayyidina Uthman akasema asitoke hata mmoja kunitetea. Sayyidina Ali akapiga watoto wake Hasan na Hussein, lakini akamwambia simameni tu. Sayyidina Uthman amesema usitawale damu zenu. Akauawa Sayyidina Uthman kwa dhulma. Alipouawa Sayyidina Uthman bin Affan kwa dhulma, khilafa ikashukia kwa Sayyidina Ali. Iliposhukia khilafa kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib, Muawiya bin Abi Sufyan ni katika familia ya Umayya, ambapo kwamba Umayya na Banu Hashim ni makazi. Muawiya na Sayyidina Uthman wao ni familia moja ya Umayya. Wakamwambia Sayyidina Ali, kabla hujafanya chochote wewe, la kwanza la kupanga waue wale waliomuua Sayyidina Uthman. Sayyidina Ali akaomba muda, akasema nipeni muda mimi niyapange, kwa sababu nimeona kwamba nchi ya Kiislamu imeanza kuzoroteka kuanzia alipoingizwa Sayyidina Uthman. Kwa hiyo mtengezeni economy mwanzo. Muawiya akaona Sayyidina Uthman, akaona Sayyidina Ali hataki. Pale pale Muawiya akamlazimu Sayyidina Ali akamwambia, ima utalipa damu ya Sayyidina Uthman ama ujiuzuru. Sayyidina Ali akakataa. Alipokataa, Muawiya akatoka na jeshi na mama Aisha kuambiwa kutaka kulipa damu ya Sayyidina Uthman, naye akatoka na jeshi kutoka Maka, alikuwa amekwenda kuhiji, wakaenda kupigana zita za kwanza zikiwa zita za Jamal. Katika zita za Jamal, baadaye Sayyidina Ali akaridhiana na Muawiya kwamba sawa, tutakwenda kuwaua wale waliomuua Sayyidina Uthman. Wale watu ambao kwamba walifanya kazi ile wakajua kwamba sisi Sayyidina Ali akishakushikana na Muawiya na mama Aisha, sisi kwisha. Kwa hiyo tufanye nini? Tutieni fitna. Hawa wakilala nusu tuende tukavamie huku, nusu tukavamie huku. Hawa wataona wamevamiwa na Sayyidina Ali na hawa wataona wamevamiwa na Muawiya. Wakafanya hivyo. Wale walipoinuka wakapigana, kukapatikana vita vya Jamal. Maswahaba wakapigana wao kwa wao, na waliosababisha ni wale mabarobaro waliotia fitna pande zote mbili kwa kuwavamia pande. Baadaye Sayyidina Ali akashinda. Aliposhinda Sayyidina Ali bin Abi Talib akarudi Madina. Aliporudi Madina baada ya kuketi muda kidogo, kukatoka tena zita za pili kwa haraka haraka, zikaitwa zita za Siffin kwa sababu zilipigana katika ufuo wa bahari ya Siffin. Zita hizi wale maswahaba wakainua miswahafu na panga zao kwamba sisi tunataka hukumu ala kitabillah, man qatala yuqtal, anayeua auawe. Sayyidina Ali katika kukatokea ujanja sana uliotokea pale, mpaka akawa ikaambiwa basi Sayyidina Ali jiuzuru na Muawiya jiuzuru, kisha baadaye tutapanga tutamtaua nao. Sayyidina Ali alipojiuzuru, jamaa wakamwambia Muawiya, basi wewe ndiye khalifa kwa sababu Sayyidina Ali ashaji asajiuzuru. Wakamfanyia khiana kidogo Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali bin Abi Talib baadaye akafanya tena bai'a. Baada ya fujo nyingi kukatokea mabarobaro. Hawa mabarobaro wakajiita Ahlus Sunna, kwamba wao wanaimba sunna sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'an. Wakasema, wakaitumia hadithi ya Mtume vibaya kwamba idha iltaqa muslimani bisayfayhima falqatil maqtul fi nar, kwamba Waislamu kupambana na panga mbili wote ni wa motoni. Kwa hiyo Ali wa motoni na Muawiya wa motoni. Kwa hiyo wao wamesoma sana, wamekuwa na elimu kushinda maswahaba, wameanza kusoma maswahaba. Hawa wakajitoa wakawa ni mahawari ambao kwamba wanatafsiri Qur'ani, wanatoa na aya kuonyesha kwamba Sayyidina Ali bin Abi Talib ni mbaya na Muawiya ni mbaya, na wale maswahaba ambao kwamba wamechangia katika aya kina ambao kwamba tutawataja mbele kwa majina yao kwamba hawa ni katika wale ambao kwamba ni wabaya. Sasa tufanye nini? Wakawa na jeshi lao, wanakaa wanafundishana madarasa na shughuli kama hizo nyingine ambazo kwamba wanazipeleka kwamba wao wananusuru sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali kwa kuona haya, kuona Madina kumeanza fitna, Akatoka akaenda mji wa Basra, akaenda Basra akasema, naona haya hapa kuna kaburi ya Mtume, kila siku kumekuwa vurugu na maandamano. Akagura. Kwa hiyo capital city ikatoka Madina ikawa administrative city ni Basra. Wale mabarobaro wale, tukimalizia kumweleza Sayyidina Ali bin Abi Talib, wakakaa chini wakasema, tukitaka Uislamu uwe kama vile alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwaua hawa maswahaba watatu, kumuua Sayyidina Ali, ule Ali ambaye kwamba Mtume amesema kwamba man aada Aliya, atakayefanyia uadui Sayyidina Ali na Mwenyezi Mungu amemfanyia uadui. Sayyidina Mtume akasema Allahumma wali man walahu wa adi man adaa, kwamba Mwenyezi Mungu mpatie tawala yule ambaye kwamba atamtambua Sayyidina Ali na mpatie uadui yule ambaye kwamba atamfanyia uadui nani? Sayyidina Ali. Mtume alikimpenda, amemuoa mwenyewe na amejitolea kuinusuru dini wanapoweza. Halafu ni babake wajukuu zake wawili hawakuyatambua hayo wale mabwana, akasema hakuna sijui sharifu sijui nani nani, hao kuuawa wao. Wakajua kwamba tena wakaekea ahadi kwamba ukiwaua hawa maswahaba wewe moja kwa moja peponi. Wanaona hadithi zao na hoja zao. Angalia kupotezwa kwa fikra wa mabarabara ambao hawataki kusoma. Akatoka Ibn Muljim akaelekea Basra kwenda kumuua Sayyidina Ali bin Abi Talib, na mwingine akatoka kwenda kumuua Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan, na mwingine akatoka kwenda kumuua sahaba watatu ambaye kwamba limenitoka jina lake. Siku ile Sayyidina Ali kawaida hutoka alfajiri akasema swala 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 swala, akaamsha watu. Yule Ibn Muljim akampata Sayyidina Ali, alikuwa anapanda siku 40 na kisha makali pia. Akampiga nalo Sayyidina Ali kwa kichwa. Sayyidina Ali hata wakati mmoja Sayyidina Ali alikuwa taabani, watu wakamtoa wasia, akasema mimi sifi, Mtume amenipa bishara kwamba kuna mtu ambaye kwamba ndio ashka ummati Muhammad, mtu muovu katika ummati Muhammad ndiye atakuja ataniua mpaka damu zinituruzike kwenye bapa lake. Kwa hiyo mkiniona kitandani tabani ni lako. Huyu bwana akampiga Sayyidina Ali upanga wa kichwa, damu zikamturuzika. Sayyidina Ali alfajiri kwenda kuswali. Na wa pili wakamwendea Sayyidina Muawiya wakampiga panga, lakini kukawa kuna maskari kumtetea. Muawiya alikuwa anaishi sehemu za Baghdad. Muawiya akapigwa, alikuwa sehemu za Sham, akapigwa na panga likamkata makalio kidogo na yai lake, akamkata panga likamkata mguu. Na yule watatu huyo hakutoka kwa tumbo lake ni Amr bin As. Naona Amr bin As huyo hakutoka kwa tumbo la kukoroga, akawa ndani, akamtuma mwanafunzi wake ama tabi aende akaswalisha yule tabi akauawa, ule akirudi akaona ni Amr bin As ndio aliuawa. Huyu Ibn Muljim yeye siku hiyo usiku mzima alia kwamba amemuua Sayyidina Ali, kwa nini hajauawa? Asema ya Rabbi, nijalie mimi niuawe nipate pepo yako, kwa kuwa mimi nimemuua Sayyidina Ali bin Abi Talib ambaye kwamba ni fatani katika umma. Angalia watu wanapotea. Ndio pale tukasema ni muhimu vijana wafundishe heshima ya maswahaba kama vile kutambua Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, pia waitambue heshima ya Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ndio hata Imam Shafi alikuwa akisema ana abdu lifata unzila lahu al-ata ila mata aktumu ila mata ila mata. Sayyidina Imam Shafi akisema mimi ni mtumwa wa Sayyidina Ali, ana abdu lilfata unzila lahu al-ata, ile hal ata yutimuna ta'ama ala hubbi ila mata aktumu ila mata ila mata, mtafika mpaka lini? Huyu ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib ambaye kwamba alikuwa ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akauawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, akauawa ni shahidi. Na yule bwana aliyemuua Sayyidina Ali, kabla Sayyidina Ali hajafa akasema, mpeni chakula kama kawaida, mkifa muweni, lakini kama sijafa basi niacheni mimi, nitajua nitafanya nini. Naye huyu akauawa, naye ni ashka umma. Mwenyezi Mungu atampalana, atampatia na hizaya, atampatia na tabu kwa kumuua sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Ali. Na Mwenyezi Mungu atampatia radhi Sayyidina Ali bin Abi Talib na atampatia masahaba zote radhi zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nitakoma kuelezea Sayyidina Ali bin Abi Talib, mtanilia radhi kwamba leo nimetanguliza jambo kama hili kwa sababu siku iliyopangwa kwa Sayyidina Ali, lakini Lakini kesho tutaendelea na tafsiri ya Qur'an kama kawaida. Sasa Ustadh Komora ataendelea na darasa yake, anaona yeye ameniruhusu ile dakika mbili tatu kupungua, mimi naye hatuko sana, tunaweza kuibana wakati mwingine inshallah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin al-Mustafa wa rasulihi al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, arsalahu ila kafati wara bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan wa qamaran munira wa ala a'immati al-huda wa masabihi dunya wa ala man ittaba'a al-huda. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu, shafaa yetu, nuru yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa ni wenye kugusia katika Lailatul Badriya fi mas'alati dhikrillahi ta'ala, na sisi bado tuko katika dhikrullah, lakini tutagusia hapo hapo kwa masala ya Lailatul Badriya ambayo kwamba imepita yakawa ni kuelezwa na wanazuoni tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sifa kutuambia fadhkuruni adhkurkum, na akawa mwenye kusema wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nitajeni mimi ama nikumbukeni na zile neema ambazo kwamba nimewafadhilisha ninyi binadamu, na akawa ni mwenye kusema wa amma alladhina su'idu, wale ambao kwamba wamenali saada, wamesuudika, wamepata wokovu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa fil jannati khalidina fiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ishara kwa wale ambao kwamba wameziongoza nyoyo zao kwa ajili ya utaka wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa anasema fahuwa fi 'ishatin radhiya, watu kama hawa wako katika maisha ambayo kwamba wameridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama namna yalivyokuja katika masala kwa kuwa wale masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa wakitajwa sisi husema radhiallahu anhu, maana wameridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haiwezi kuja kwetu kasikia ametajwa Muhammad, ametajwa Ali, ametajwa Saidi, ukasema radhiallahu anhu, haiwezi kuenda. Lakini sisi ambao kwamba tumenali saada, tumepata uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dhikrullahi, basi tumebashiriwa pepo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mshairi akawa anasema wa idha sakhara ilahu unasa, pindi Mwenyezi Mungu atakapowaleta watu lisaidi, akawa anawaongoza watu ama anatumana kikosi kuwasafirisha kuwaleta kwako ambao kwao wamepata saada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anasema fa innahum suada, basi hata wale ambao kwamba wamewasafirisha kuwaleta kwako pia wao wamenali saada, wamepata rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sikitiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa bisharatuhu aljanna. Tukiangalia masala ya Badria, je, katika Badri kutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umefungamana vipi kwa masala ya dhikrullah na Lailatul Badriya Usiku kama ule ama siku kama ile ambapo kwamba vita vikawa vinaendelea, ama kabla vita havijakuwa ni kuanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutoka akaenda kuketi faragha peke yake pale mahala alipoketi, analindwa na masahaba. Kila sahaba huzunguka, yuko kwenye vita, lakini yuko mahali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu asije akanuliwa. Lakini je, Bwana Mtume ilikuwa mahala kama pale anafanya nini? Amekwenda ikawa yeye amemsujudia Mola wake, huku akimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema ya Hayyu ya Qayyum. Anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili hali masahaba kwenye vita. Tena vita vyenyewe ni vita kwa kwamba kwetu sisi hatuwezi tukavipatia thamani, kwa sababu huwezi ukasema kuna watu 10 wa Maweni wanapigana na watu 40 wa kutoka Kisumu, wakasema wameonewa watu 40 hawakui. Lakini masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallam walikuwa ni 313. Wale wamekuja ni wengi mno, maelfu ya watu. Hata ukiangalia ile kadiri ya kuwakadiria wale watu, nasema hapa kila mmoja ni akimbie akonye mguu wake. Lakini masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallam, mmoja wao akawa ni mwenye kuuliza suala kusema, sisi tuko kwenye haki ama tuko kwenye haki? Je, mahali kama hapa tulipokuja katika vita ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu ama ni rai ya watu tu ambao kwetu sisi imetuweka mahali kama hapa? Lakini siri ambayo kwamba ilipatikana ndani yake, maadamu ameambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahali kama hapa tumeletwa na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi tuko kwenye haki, lakini siri ambayo kwamba imepatikana ndani yake, tuambiwa endapo watu wowote watakuwa ni wenye kuhudhuria sehemu, watakuwa ni wenye kukusanyika, kisha ndani yao kuwe kunapatikana utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi malaika huwa watakuwa ni wenye kuhudhuria sehemu kama hiyo, kuwafunika watu kama wale na mbawa zao. Kuwafunika kwa sababu gani? Ili wazidi kupata rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ni fadhili. Lakini katika masala ya Badria, Bwana Mtume Muhammad sallam ule utajo wake wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha malaika. Hawa tunaambiwa wakiwa wameketi kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu, huteremsha malaika wakawa huwafunika kwa mbawa zao ili wazidi kushukiwa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wale masahaba wa Mtume Muhammad sallam waliokuwa 313 wameteremshiwa malaika ili wawe wenye kuwahami. Akionekana sahaba amerusha upanga anataka kumpiga adui, anamuona huyo ameanguka, anashangaa hata sijamkata kaanguka. Kwa lugha leo akasema ngoja nihakikishe kama kweli ama kajiangusha mwenyewe. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallam alichukua mchanga, ule mchanga akaukusudia, akawarushia wale maadui. Watu wako kwenye vita, lakini pale alipo amechukua mchanga kisha akakusudia kwa kuwa huu mchanga anaurusha kwa maadui ya kwamba wamekuja kutupiga sisi, huku malaika wanawasaidia, huku Bwana Mtume Muhammad sallam yeye anasaidia kutumia mchanga na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya Hayyu ya Qayyum. Utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kwenye vita.
Adui walipoona wanaanguka wengi, ikabidi wengine waanze kukimbia. Sasa mguu nisaidie. Kama wewe huwezi kukimbia, siku zote ukipatikana na adui unayokimbia ndio nyingi sana. Wewe unakadiria kuwa huyu adui itamshinda, utaona kimeumana, ikabidi sasa wakimbie wale wengi, lakini wakaona sasa hapa haya tunayoyaona. Kwa kauli nyingine wanasema siku hiyo Ibilisi mwenyewe akawa ni mwenye kushangaa, ndio wa kwanza kwanza kukimbia, kwa sababu yeye ndio shujaa ya kuwaongoza wale. Fanyeni hivi, ukiwaingiza sampuli hii unawapata sawasawa, lakini vile anavyozienda zile panga watu wanaanguka, yeye anawanyunyiza. Ikabidi aseme mahali kama hapa siwezi kutulia, maana kumeshuka viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vya ajabu, na ni sifa kubwa sana ambayo kwamba imepatikana. Hakujawahi kuteremshwa malaika kuja kupigana na binadamu, na wao hawajafundishwa kupigana na binadamu, na hawawezi kuvamia mtu ambaye kwamba ni miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa kunatumika hikma tu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alikuwa ndani yake anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapo tuambiwa wa kun shakiran lillahi qalban wa qaliban ala fadlihi inna al-mazida ma'a shukri. Kuwa mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qalban wa qaliban, jasadan wa ruhan, yaani mwili wako wenyewe uwe ndio wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu roho mwili lao isingalikuwa ya kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usingalikuwa nao. Hiyo roho yako ambayo kwamba uko nayo bado inastahili kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuzidi kumtaja, kwa sababu ubora kama huo umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala fadli, kwa ubora wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna al-mazida ma'a shukri, wameongezewa masahaba kama wale malaika kutoka mbinguni ili wawapatie ushindi. Ushindi kama ule wanastahili kushukuru kwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu walifadhilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walizidishiwa, walionekana kuwa ni kidogo, lakini wakawa wengi kwa sababu ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupatikana utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake na ilhali wako kwenye vita. Je, sisi tuko wapi kwa masala kama haya? Na mujtamai wetu utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haupatikani mpaka msikitini. Majumba yetu yamekuwa mabovu, hakuna dhikrullah, hakuna shukurani ndani ya majumba. Ile fadhila ambayo kwamba tunaipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule kushukuru kwenyewe hatushukuru. Man la yashkuru qalilan la yashkuru kathiran, hata kile kidogo unakuwa wewe ukishukuru. Ukishukuru kidogo, ukipata kingi utasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kaniongezea. Lakini mfano mdogo tu ambao hukujua sisi, kwa kuwa mwanadamu hata atakuwa binadamu hawezi kushukuru. Amekuja kwako anahitajia kitu. Tuchukulie mfano, nimeenda kwa mtu fulani nahitajia 1000, ile 1000 akanipatia kashi, lakini nikifika nyumbani alikuwa nimepata 2000. Mahitaji yanaongezeka kwa sababu kile kiwango ukikipata unapata mahitaji zaidi kuliko ile kiwango ambacho umekipata. Ndio hapo naambiwa ukishukuru kile kidogo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni kuongezea. Ndio tuchukue mfano wa kisa kimoja tuwe ni kumalizia mada yetu kama hii. Palikuwa na mabwana ambao kwamba walialikwa mahali, walipokwenda wakakusanyika, Chakula. Sasa walipokuwa wameanza kula kile chakula, akatokea bwana mmoja. Yule bwana alipoona watu wamekusanyika, na yeye kaingia pale. Alipofika kaingia katikati kwenye kile chakula. Sasa wale wameshtuka, huyu katoka wapi? Ndio asili ya kwetu ambayo tuko nayo, kwa sababu tukizungumzia kwa lugha ya leo, kukiwa na harusi kuna kadi. Wewe ukifika kwenye geti kama huna kadi huwezi kuingia. Yule bwana kamwambia kwenye chakula, amuulize shekhe, nani kakualika kwenye hichi chakula? Hawa wote walioketi hapa wamtambua nani? Akasema wallahi, huyu sijui, huyu sijui, huyu sijui, hapa sijui hata mmoja, lakini yule aliyokusanya hapa mimi ndio namtambua. Wamuona huyo ambaye yuko hapa chini, huyu ndio anamjua mimi. Ndio utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahala popote utakapokuwa wewe unastahili kuwa nao. Usiseme kwamba nije msikitini ndio nikutaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale unazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anazungumza na wewe. Ndiyo yule shekhe akasema, ukallimu rabbi wa ukallimuni rabbi, mimi nikiingia kwenye ibada namzungumzisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nikisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ndiye azungumza na mimi. Ndio yule mmoja akashikilia msahafu akasema, hii ndio simu yangu kumpigia Mwenyezi Mungu kuzungumza naye. Hata ukisema maneno kama hayo kwa watu, akasema yule akabishwa yule msahafu kwenye simu zimeruka, lakini sio kwa zimeruka, moyo wake uko mahala gani? Je, amevama katika dunia ama amevama katika yale ambayo ni mambo ya kheri? Ndio utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima uwepo ndani ya vifua vyetu ili tupate uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahu wa rasuluhu a'lam.
Leo hatukuwa na mada ya fiqh, lakini huenda kama kuna swali lisikika juzi, kama kuna masala yoyote leo tukuzungumza kuhusu fiqh na masala kama kuna maswali, lakini kama kuna swali lolote katika masala ya fiqh na katika masala ya tuliyozungumza, na kama hakuna basi inshallah ustadhi tumalizie na dua.
Mwenye suala yoyote masala ya fiqh ama kwa masala yaliyozungumzwa, unaruhusiwa kuuliza, usiwe mwenye kuwa na haya, kwa sababu unaambiwa usipouliza utakuwa unazidi kudodomeza moyo wako, kwa sababu utakuwa na mafikira mengi kwa kichwa chako, hili jambo nalifanya liko sawa ama haliko sawa. Ndio maana tumewekewa masala ya kuuliza ili tupate ufahamu na tupate mwelekeo ndani ya majumba yetu, kwa sababu tukija msikitini kuna masala mengine ambayo kwamba pia huleta wasiwasi. Pengine mtu kaja kwenye swala lakini hajui kuna somo nini kwenye swala, yeye hurukuu, huitadili, husujudu, lakini hajui chochote maadamu anapata watu wakifanya ibada na yeye yuko pale nao. Hayo ni masala kwa kwamba yanastahili kuangaliwa uzuri ndani ya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Hivi sisi kawaida wakati wa kufungua mwadhini
Naam.
huwa tunangoja mwadhini wa
Naam.
hii. Mimi nikaangalia jua tu mwadhini bado kama dakika 5 kuadhinia ama dakika 7, jua limezama, itakuwa saumu yangu imebatilika ama mpaka ningoje mwadhini? Ama sisi tutafungua saumu ama tutafungua mwadhini?
Bismillah. Kwanza tujue Kwamba swali lake ni kuhusu sisi kufungua kwa ajili ya saumu ama kufungua ni mwadhini. Kwanza nataka kusema macho yetu hayaoni, kwa sababu dunia imegawanywa. Hichi unachokiona wewe katika anga unaona daraja 180 tu, daraja 180. Katika daraja 180, daraja 15 jisali moja. Sasa kikwambia hela nitolea daraja 15 kwa kuangalia, haiwezekani. Daraja moja dakika 4. Kwa hiyo jua kugura daraja moja tu, 1 degree ni dakika 4. Na ikiwa magharibi bado digrii moja, sio wewe ukafungua kabla ya digrii moja haijaingia, wewe huna somo, ushaharibu somo yako. Sasa hilo kwanza ni la kwanza katika kuangalia kuhusu kuangalia macho. Sasa mimi nitakujibu kisuna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hili la kufunga pia za kuuliza, je, watu funga mwadhini? Yule mwenye mwadhini ndiye mtu aliyeaminiwa akapatiwa amana ya muda. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Bilala yu'adhdhinu fil layl fakulu washrabu hatta yu'adhdhin ibnu Umm al-Maktum. Hakika Bilali huadhini usiku, ikifika wakati mmesikia mwadhini wa Bilali, kuleni usiku wa alfajiri yani. Ikifika Ibn Maktum akiadhini, komeni. Sasa sisi hufunga mwadhini ama hufunga saumu, na kinyume chake ni kufungua, kwamba tumewekewa wakati kwa kupitia mwadhini. So ule mwadhini wakati ukiadhiniwa ndio huo wakati wake. Haiwezekani ati kwamba kama ule bwana aliyeuliza, kuna bwana alikwenda kwa shekhe yangu, katika kuendelea akamuuliza shekhe, mimi na swali, je, ikiingia magharibi na jua halijazama utafanya nini? Ikiingia magharibi na jua halijazama. Shekhe akastaajabu sana, akaona kuna majibu akampa. Kwa hiyo haiwezekani kuingia magharibi mpaka jua lifanye nini? Kwa jua likizama kwa magharibi imeingia, na magharibi ikiingia ndo mwadhini mwadhini. Kwa hiyo sisi hufungua ile magharibi, lakini magharibi haingii mpaka ufanye nini? Yaani ikiingia magharibi ile muadhin naye huadhini. Kwa sababu watu wengine hutumia simu, na nimetangulia kujibu swali hili kwa misikiti mingine, kuna watu hutumia simu, ati akiangalia simu imemwambia jua limezama. Kwa hiyo aliyetumia hiyo application hata kujua Malindi kwenu, kujua Maweni huyo, hata jua kwa kali. Hajui kuliko. Huyo hawezi kutabiri chochote katika mji hapo kwamba yeye hajawahi kuona. Kama mimi nilikuwa nina wasiwasi, nasema huwaje sisi tukawa hatuoni mwezi Zanzibar na kuona, mpaka nilipokwenda kuona mwenyewe kwamba bahari ya Zanzibar iko kule kule kuzamia kule. Yaani wao wakisimama kwenye kisiwa bahari mpaka mwezi utakapozama. Sisi huku kuna majumba na milima, ndio maana tunaona jua limezama, mwezi umepotea, kumbe hata leo tungekuwa kwenye bahari, bahari yetu ni upande huku, ingekuwa upande huku pia tungekuwa tukiona kama wako, na hata pahala mpaka uende uone. Kwa ule muadhin wa msikitini ndio muktamani, ndio mtu ambaye kwamba tumempatia amani. Ndio maana saa nyingine hula yeye mwanzo,
Ndio mfungo wa kwanza.
mfungwa wa kwanza yeye kitambo, sababu ile kufungua kwa wakati uko tayari, si kwamba yeye ameketi kama malaika kwamba ikiingia amini baadaye akila mweza kula, akila yule muadhin mweza kula tamwiwa hii, lakini kitambo cha kula ndio huadhini kabisa yeye,
Huwa
ambapo kwamba haina mwadhini
iko nao, lakini pengine husikii.
usikii, kwa sababu hata si nchi mingi tu. Nakumbuka ni katika hizi safari zangu, wakati mmoja nilikwenda Westland Nairobi, katika yale hoteli ya Westland, nilingoja mwadhini mpaka nikashangaa, huko kwa nini liko wapi? Usikia hakuna kabisa, usikia mwadhini kabisa, kwa sababu zile sehemu huenda kwamba hawana regulation zao, maspika nini. Na hapo sasa yeye atatumia saa, na nimesema ndio yale niliyosema kwamba ule mwenye kuadhini hatufungui mwadhini, sisi tufunguliwa wakati, lakini ule wakati sana mwingine na ule mwadhini. Kwa hiyo isije fikira kwamba sasa kufungua mwadhini ni jina liko tu, lakini kwamba sasa kama ile nilivyosema kufunga kwamba akiadhini mwadhini wa kwanza huwa ndio saumu ifanye imekuwa, kwa sababu yeye ndio mwenye ile time anajua inavyokwenda. Kama kusema mimi nitafungua, nimeweka ala Ya saa 12 kamili. Kwa hiyo mpaka ile alam ndio imeingia saa 12 ama ya kuingia saa 12 kabla alam. Ni kitu ambacho kwamba alam na ile saa zimeshikana, na alamu yetu ni mwadhini. Na alamu yetu sasa, mtu yuko sehemu hakuna mwadhini, atafanya nini? La kwanza mpaka atafute shehe ambaye kwamba ana elimu ya mikati. Amwambie shehe, mimi niko Norway. Huku Norway mimi natakikana nifungue saa ngapi na nifunge saa ngapi? Ule shehe atatafuta Norway latitude yake ni ngapi, tunaita ardhul balad. Akishakupata latitude ya Norway atampigia hesabu ya mikati. Akipata ile hesabu ya mikati, katika mikati yake ataipigia magharibi, kwa sababu hamu yake ni magharibi ya alfajiri, si ndio? Ataipiga ile magharibi. Akishakuipata ile magharibi, kama atakupiga vipindi vyote sawa. Akishakuipata ile magharibi atamuongezea dakika 4 za shaka. Kwa hiyo atamwambia huko Norway ikifika saa 12 na dakika 5 fungua. Ama hizi timetable za zimewekwa Ramadhani timetable, lakini hizi hatari yake nyingine hatujui zimetengezwa na nani. Sisi tuna picha za mahamri, wala hatupigi kampuni za mikate wala mahamri, lakini tunataka tujue huyu aliyepanga ni ule mwenye kusaga unga wa mahamri ama ni nani? So watekana zile Ramadhani timetable zao wakiandika, waandike chini kabisa, tumetukua kwa shekhe fulani. Tuko waseme kwamba hii timetable tumechukua kwa elimu ya shekhe fulani aliyoko mji fulani, na sisi tuangalie huyo shekhe tumkubali kwa elimu hiyo. Na elimu ya mikati ni ngumu sana, si kila mtu ajua. Kwa hiyo mtu kama huyo akifikiria wakati wa kufungua, atafungua, yuko msikitini akisubiri mwadhini au ndio sunna zaidi, sababu mashehe wengi hata wakati umefika ile mwadhini ni sunna, kuisha ile sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe Ramadhani kama wewe mwadhini siku hizo kwa habari. Watu wengine wakati mwadhini wao kusema sasa, alam ziki ikifika wakati alam tangia msikitini kwa sababu. Sasa mwadhini heshima yake, mwadhini kwa kazi moja tu sasa. Kwa kulia hata kisha kutukua haina tena faida. Kwa hiyo yule mwenye mwadhini tumheshimu heshima yake inatakiwa yule mwenye mwadhini, kwa sababu yeye hutulisha na kutufungisha. Tukikata na hiyo itakuwa hana tena hana chochote. Kwa hiyo tumpe heshima na ile imani tulomkabidhi na ile majukumu tulomkabidhi, tumwachie yeye akituadhinia sisi tufanye nini? Tutakula kama tumehakikisha kwamba tayari. Kama ni bado unaweza kukataa. Ukiona msikiti wameadhini simu, usile. Kwamba mimi ukiwa bado pia imani yako haijatulia kwamba umezama jua kulingana na hesabu zako na elimu yako, experience yako ya kuzama jua, ukaona bado. Usiona misikiti urauka nasikia. Kuna misikiti baada ya dakika 5 ndio misikiti mingine huadhiniwa. Sasa ndio wale ambao kwamba hawakusoma mikati na hawataki kusikia mtu ni barabara kwa msikiti upeleka kwa gia zake mbili. Hapo ndio kuna mushkili. Hiyo umefika msikiti umeona vitu kwa hivyo. Ukiangalia la mnavyojua 12:30 huyu na dakika 25 ameadhini. Mpaka vile vile. Kama watu kula tia mkono kwa viazi zako na tende uzuie, usiache zikamalizika. Kisha utakula wakati wake ukifika. Kama kuna swali lingine naona ni nini sio?
Ustadh, mimi nina mushkili.
Naam.
Na utasikia Mustafa asema kwamba mtu kama si Muislamu kwake kufunga si lazima, na kuna aya za Mwenyezi Mungu asema ma salakakum fi saqar, mwambia qalu lam nakum minal musalli wa lam nakun nut'imu miskin. Na hili swali lilikuja kwa watu ambao si Waislamu. Je, vipi?
Na watu ambao kwamba si Waislamu wajua ibada, sharti la ibada ni nia. Sharti ya ibada ni nia. Na sharti ya nia ni Uislamu kwenye fiqh. Kwa hiyo mtu asiyokuwa na nia hana ibada. Na mtu asiyokuwa na Uislamu hana nia. Kwa hiyo wale si kwamba Ramadhani sasa mtu mwenyewe anaingia motoni, si Muislamu. Sisi mtu hufunga kwa sababu gani? Hufunga kwa sababu asipofunga tangia moto. Yeye mwenyewe motoni. Wale ndio hawana ibada yoyote. Wale kwa sababu ukimruhusu kufunga Ramadhani, mtu peke na hija. Si zote ni ibada, si zote ni nguzo za Uislamu. Aende na hija amesha ihram. Takubalika na si Muislamu. Hizi ni za Uislamu. Mtu hata akifunga hana thawabu chochote. Sasa wale walioulizwa ma salakakum fi saqar qalu lam nakum swala, zaka, somu, haji na shahada zote ni katika nguzo. Kwa hiyo lam nakum minal musallin, hatukuwa Waislamu.
Sawa? Ukitaja moja katika nguzo kama umetaja yote ile nyumba kamili ya kwamba ya Kiislamu. Pili, katika labda kuna mswali, kuna wengine walikuwa Waislamu lakini hawakuswali. Hatuingia motoni. Wakiingia hawataulizwa masala kama fi saka, hawatojibu na wao. Kwa hiyo ni wale ambao kwamba hawaswali na wale ambao kwamba wameukata Uislamu kama wamekatwa swali. Lakini si kwamba lao wangeswali, hata wangeswali pia hawangeingia peponi. Kwamba wale watu wa motoni makafiri waliulizwa kwa nini masala ya saka hiki kimepeleka motoni, kwa sababu hatukuswali wala hatukutoa sadaka. Basi mzungu toa sadaka akaingia peponi. Kwa hiyo sharti ni Uislamu. Uislamu na nguzo zote baada ya kuja shahada kalima ile ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, nguzo zote ndio zitaangama. Na wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ajua zaidi. Kuna swali lingine kama liko tutakwenda mwisho. Kama hakuna tutamaliza. Na jana tulichelewa kutoka na leo tutaka tulipize tutoe watu.
La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim.
La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.